Kwingine kwamba viongozi wa ODM wamejipigia kifua kufuatia ushindi wa Imran Bernard Okoth kwenye uchaguzi wa Kibra, wakisema kuwa ni kionjo cha kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Tusikize walivyosema.
Made a wise choice because Imran, Honorable Imran, is a man of integrity. He ran the office very well and he will continue to do that. So I think Kibra is set.
Mwanzo wa ngoma ni lele mama. Lele mama limeanza na Kibra, sasa ngoma yenyewe ni BBI. Na sisi tunasema tuko chonjo, pesa zimetembea, vitisho vimeingia, lakini kwa sababu watu wa Kibra wanapiga kura ya imani, kura ya mapenzi, kura ya kizalendo, kura ambayo inafuata maadili ya chama cha chungwa. Kwa hivyo sisi tunasema kiti hiki kimekuwa ni kiti ambacho tumezaa mtoto wa kwanza wa handisheki. Kwa hivyo tunasema handisheki iko chonjo, maanake tumeona matunda ya handisheki.
We want peace, and we've enjoyed the handshake. And that is why we came out and we said we have to support Imran for the peace of this country, for the unity of this country, and for the handshake, so that the handshake that we saw between the Right Honorable Prime Minister and the President of this country to continue, so that at least there is no disunity, there is no fight in Kibra. And the people of Kibra proved Kenyans wrong. They voted for Imran because of the handshake. And that is the Kenya we want.
Sisi hatutaki fitina. Wananchi ya Kibra wamekataa kugawanywa katika msingi ya kikabila na kichama na kidini. Wamesimama pamoja kama watu moja na wamechagua mjumbe yao kama watu moja. Tunataka Kenya ibaki namna hiyo na tuwe na hiyo umoja. Sisi wana ODM ni watu ambaye wanapenda amani sana. Sisi ni watu ambaye wanapenda Kenya ikuwe kitu kimoja, lakini mkileta furugu hatutakubali. Na mumeona vile watu wa Kibra wamepiga kura. Sasa mjiandae, kwa sababu safari hii tunaanza kutoka Kibra leo ni safari ambayo inaelekea mpaka uchaguzi wa 2022. Hii ni dhihirisho ya kwamba Wakenya wanataka umoja, Wakenya wanataka amani, na Wakenya wataweka kando wale viongozi ambayo wanataka kugawa Wakenya. Hii ndio dhihirisho ambayo wameonyesha leo hapa.